Mambo makubwa matatu ambayo mzazi unapaswa kuyafanya pindi unapogundua kwamba mtoto wako ana changamoto mbalimbali katika ukuaji na maendeleo yake. Aidha mtoto hafanyi vizuri shuleni, au mtoto hawezi kusoma, kuandika, ana changamoto za kitabia na changamoto nyingine nyingi. Kuna mambo makubwa matatu ambayo unapaswa kuyafanya. Jambo la kwanza kabisa, utambuzi wa mapema. Ni muhimu sana mzazi ukajua ni nini kinachomsumbua mtoto wako. Hakikisha umempeleka mtoto kwa wataalamu wanaohusika na changamoto ya mtoto wako ili ujue tatizo ni nini na nini kinaweza kufanyika ili kuweza kumsaidia mtoto wako kwenda mbele. Kwa sababu usipojua tatizo ni nini, ni ngumu sana kujua nini kinaweza kufanyika ili aende mbele. Kama mtoto ana changamoto za kitabia, unaweza ukamuona mwanasaikolojia. Kama mtoto ana changamoto za kitaaluma, unaweza ukamuona mtaalamu wa elimu. Kama mtoto ana changamoto za afya, unaweza ukamuona mtaalamu wa afya. Kwa hiyo ni muhimu sana mzazi usikae na mtoto bila kujua changamoto inayomsumbua ni nini haswa, ili uweze kumtoa kutoka sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Jambo la pili ambalo mzazi unapaswa kulifanya ni msaada wa mapema kwa mtoto. Wazazi wengi sana tunatoa msaada muda ukiwa umeenda sana. Tunajikuta tatizo limeshakomaa katika level ambayo inakuwa ngumu sana kulitoa. Lakini kwa wazazi wanaoanza kutoa msaada wa mapema kwa watoto, kuna wengine wanatoa msaada usio sahihi. Kwa hapa hatujadili juu ya msaada tu, tunajadili pia juu ya msaada sahihi. Ni muhimu sana tujue kwamba msaada sahihi wa mapema kwa mtoto unaweza ukamsaidia mtoto kutoka sehemu moja kwenda nyingine vizuri bila jasho kubwa sana. Ni muhimu tukajua kwamba gonjwa lolote lile likiachwa kwenye mwili wa mwanadamu kwa muda mrefu litakuwa gumu sana kutoka. Magonjwa mengine yanakuwa sugu kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo ipo hivyo pia katika ukuaji na maendeleo ya watoto. Matatizo yanayoachwa kukomaa sana huwa yanaleta shida. Ni muhimu sana wazazi tutoe msaada, lakini tusitoe tu msaada, tutoe msaada sahihi. Msaada sahihi unatolewa na watu sahihi. Kuna wazazi wamekaa kwenye msaada wa mapema na mtoto kwa miaka zaidi ya 4, lakini hawajapata matokeo yoyote. Kwa nini? Waliwahi kutoa msaada, lakini msaada haukuwa sahihi. Yawezekana mtu hakuwa sahihi, hakuwa na uelewa na changamoto ya mtoto, au kitu kilichokuwa kinafanyika hakikuwa sahihi kuendana na changamoto ya mtoto. Lakini kitu cha tatu ambacho mzazi unapaswa kukifanya ni kujitoa. Kujitoa kwa wazazi ndio moyo wa kumsaidia mtoto yoyote yule mwenye changamoto. Wazazi wengi wanaanza vizuri sana mapema, wanaanza wakiwa na nguvu, wanaanza wakiwa na imani kwamba tatizo la mtoto litaisha. Lakini tukumbuke matatizo mengi ya watoto, changamoto nyingi za watoto huchukua muda. Kuna nyingine zinachukua mwaka, miaka kuweza kuisha. Wazazi wengi tunaacha mapema. Kuacha mapema ni kukata tamaa na kuamua kwamba mtoto wangu atakuwa kama alivyo. Ni muhimu sana wazazi tujitoe na kujitoa, tuwe wavumilivu, tusihofie pesa, tuhofie ukuaji na maendeleo ya watoto. Wazazi ndio watu pekee ambao wanapaswa kutokata tamaa, kwa sababu ndio wenye mguso wa ndani kabisa na mtoto, wenye kuguswa na maendeleo na ukuaji wa mtoto. Huwezi ukategemea mwalimu au daktari au mwanasaikolojia asikate tamaa ikiwa wewe umekata tamaa. Ili mtu yoyote asimkatie tamaa mtoto wako, hakikisha wewe haumkatii tamaa mtoto wako. Jua kwamba changamoto nyingi za watoto zinachukua muda kutatuliwa. Hivyo kuwa mvumilivu, kuwa na subira, endelea kujitoa.